Mbesa yatukola bwati baka abasajja b'otugumbula otyo oli wangeri kyatayisa balungi.
Historia ya mfalme wa Kadongo Kamu aliyeaga dunia mapema sana. Alizaliwa na kipaji, akaishi kwa muziki, akaacha urithi usiosimulika. Huyu ndiyo Paul Job Kafeero, mfalme wa Kadongo Kamu kutoka nchini Uganda. Paul Job Kafeero alizaliwa mwaka 1970 kijiji cha Nkokonjeru, wilaya ya Mukono. Alipata elimu ya msingi pale kijijini, lakini ndoto yake haikuwa darasani, bali ilikuwa jukwani. Kipaji chake kilianza kung'aa mapema sana akiwa kijana. Aliungana na kundi la The Magere Dancer na kuchora historia mpya ya muziki nchini Uganda. Kafeero alitawala muziki wa jadi maarufu kama Kadongo Kamu kwa sauti yake tamu na mashairi ya busara. Baadhi ya nyimbo zake zilizotikisa nchini Uganda: Walume Zaaya, Omwana w'Omwami, Dinko na Zigara, Kampala Mukoti, ikiwemo no Muranda. Kila wimbo wake ulikuwa kama somo, ulijaa ujumbe wa kijamii, siasa na falsafa ya maisha. Mwaka 1994 Kafeero aiwakilisha Uganda akiwa Paris nchini Ufaransa katika tamasha la muziki wa jadi. Ulikuwa ni ushindi wa kisanaa wa Kiafrika mbele ya dunia. Tarehe 17 Mei 2007, Paulo Kafeero alifariki dunia kutokana na matatizo ya ini akiwa na miaka 37 tu. Dunia ya muziki ilipoteza kipaji adimu. Alizikwa kijijini kwao Nkokonjeru. Leo Kafeero anahesabiwa kuwa msanii bora wa Kadongo Kamu. Katika historia ya Uganda, muziki wake unaishi, mashairi yake yanazidi kusikika. Hakika alikufa mwili, lakini sauti yake haiwezi kufa. Asante kwa kutazama video zetu. Kama unapenda historia za kweli za wasanii wa Kiafrika, usisahau kulike, kusubscribe na kukomenti pamoja na kushare. Tukutane video ijayo. Mwandishi wetu ni Kabuyu Boy.